Biblia tunayotumia sasa ilikubalika katika karne ya ngapi, na kipindi hicho kiongozi gani alikuwa madarakani? Aliyeuliza swali hilo anaitwa Mama Nancy kutoka parokia ya Himo.
Biblia tunayokuwa nayo, vitabu vya Agano vya Kale vilipitishwa na Wayahudi katika nyakati mbalimbali. Katika nyakati mbalimbali walivipitisha, na vyote pamoja ni vitabu 46. Kwa sababu viliandikwa vingine wakati kwa namna ya pekee wakati wa Mfalme Daudi na wakati wa Mfalme Sulemani. Vitabu vingi sana viliandikwa vya historia ya Wayahudi, vya Zaburi zilitungwa, ndizo wanaziita Zaburi za Mfalme Daudi. Sio kwamba alizitunga zote, hapana, lakini walau yeye katika kipindi chake ndipo alipokuwa hali imeendelea vizuri, hivyo watu wanaanza kuimba na kumsifu Mwenyezi Mungu na Zaburi zikatungwa. Na vitabu hivyo vilikubalika mpaka wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo, vitabu 46 ambavyo vinajulikana. Na vitabu hivi 46 ambavyo vinajulikana ni kwamba baada ya Ukristo Wakristo wakaanza kupokea vitabu hivyo 46 na wakaanza kuvitumia vizuri kumuonyesha Kristo yukoje. Sasa Wayahudi walipoanza kupigwa na Warumi na kidogo taifa la Wayahudi likaanza kusambaratika, Wayahudi wakaogopa kwamba dini yao ya Kiyahudi itakuja kumezwa na Ukristo, na Ukristo utaanza kuongeza vitabu vingine na vingine na vingine. Hivyo wakakutana pale Yerusalemu, wakaamua kwamba sasa sisi tukubali vitabu tu vilivyoandikwa katika lugha ya Kiebrania, kwa sababu Wayahudi katika kipindi cha mwisho waliandika vitabu vingine kwa Kigiriki, kama vitabu vya Makabei, kama Yuditi na vingine waviandika kwa Kigiriki. Hivyo wakasema sasa vitabu vyote vya Kigiriki tunavikataa, tukubali tu vile vilivyoandikwa kwa Kiebrania. Hivyo wakachukua vitabu 39 tu katika Agano la Kale. Hao ni Wayahudi, baada ya kuona kwamba Wakristo wamevitumia sana, hasa vitabu vile vilivyoandikwa katika lugha ya Kigiriki, na wakiogopa kwamba watakuja kuishiwa. Injili zilianza kuandikwa. Ya kwanza ilikuwa ni barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wathesalonike karibu mwaka 65 baada ya Kristo. Na hivyo vitabu vingi vya Injili vya Agano Jipya vimeandikwa kati ya mwaka 65 na mwaka 100. Lakini kila aliyeandika kitabu kiliandikwa kila moja peke yake. Barua ilitumwa kwa Wathesalonike, barua ilitumwa kwa Waefeso, barua ilitumwa kwa Wakorinto. Mtakatifu Petro aliandika barua akatuma kwa wote walioweza kuisoma, wakaanza wachache wachache. Sasa kwa sababu zilikuwa zote zinanakiliwa kwa mkono na nyingine kwenye ngozi au kwenye ile makaratasi ya papirasi, hivyo wakawa wananakili polepole, zinasambaa. Huyu anasema nimepata barua ya Wathesalonike ya Mtakatifu Paulo ni nzuri. Hasa baada ya wao kufariki, sasa ikawa ni tunu. Zile barua za mitume zikawa ni tunu. Yale maandiko ya mitume hasa kwa mfano juu ya maisha ya Kristo yakawa tunu, hasa baada ya mitume kufariki. Hivyo wakaanza kuwa wananakili wanapeana, wananakili wanapeana, wananakili wanapeana, na ikaendelea hivyo kusambaa, na ikaendelea hivyo kusambaa. Hivyo kanisa la kwanza halikuwa na Biblia Agano Jipya, hapana. Walikuwa tu na Agano la Kale ambalo wote walisoma katika Zaburi, walikutana na kusali zile Zaburi na vitu kama hivyo. Lakini Agano Jipya, mwingine alikuwa na barua mbili ya Paulo, mwingine alikuwa labda na Injili ya Mtakatifu Mathayo, mwingine alikuwa na Injili ya Mtakatifu Marko. Hivyo hawakuwa na zote. Lakini walikuwa na nini? Walikuwa na mitume waliokuwa na hubiri. Hivyo kanisa lilianzishwa kwa mahubiri ya mitume, sio kwa Biblia ya Agano Jipya, hapana. Walianzishwa kwa mahubiri ya mitume. Na kila mtume alihubiri kivyake yale aliyoyaona, yale aliyoyasikia na jinsi gani yalivyokuwa yanaweza kupokelewa. Hivyo kwa namna hiyo ilikuwa ni mahubiri, na ilichukua miaka mingi kuja kuweka vitabu pamoja vya Agano Jipya, kuja kuviweka pamoja na kujua kwamba hivi ndivyo vitabu vyenyewe vya Agano Jipya, na vikafungwa. Hakuna zaidi, hakuna kupunguza. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 419 baada ya Kristo. Unaona ni miaka mingi sana. Miaka 419 baada ya Kristo kuzaliwa. Na ilikuwa katika mtaguso wa Kartago, Carthage, kule kaskazini, kule Tunisia, kule ambayo siku hizi ni Tunisia. Ndio ilipitisha rasmi vile vitabu vya Agano Jipya 27. Na baada ya kuvipitisha ndio hapo tunakuwa na vitabu vya Biblia kama tunavyovijua. Na aliyevipitisha wakati ule Papa alikuwa ni Papa Boniface wa kwanza.